Mbako mimi. Sasa nakwambiaje, umeingia kwenye mfumo. Moto umewaka, tulia, tulia. Umeingia kwenye anga zangu. Wewe kunisumbua mimi, wewe wakunisumbua mimi. Sasa nakwambiaje, nitakupelekea tango wewe mpaka ukome. Kenge wa blue wewe, mwana mtoka pabaya. Wewe kunisumbua mimi. Hicho kitu chenyewe wewe umepewa bure, wala ulipii kodi. Unaninyimaje mimi? Unanidhalilisha mimi mtu mzima. Sasa nakwambiaje, umeyatimba. Nitakupelekea moto mpaka kutawaka moto. Kenge wa blue wewe.
Mjomba sana. Mjomba unaniumiza mjomba. Mjomba. Mjomba unaniumiza. Mjomba. Mjomba unaniumiza mjomba.
Umejaa kwenye mfumo wewe. Umejaa kwenye mfumo na nitakufumua kweli kweli.
Mjomba nisamehe mjomba.
Mbavu. Twende. Twende tukafurahie maumbile. Kimwana mwali.
Pasha kufanya bubu, si ndio? Si bora tu ungebaki kule kwenye mti. Sasa ona Malkia Zai kaja kukutoa na kakupa na ububu. Sasa basi, mimi bado nina hasira na wewe. Siku ya leo haitaisha kwako. Nikikutana na wewe, hizo sehemu zako za siri nitazifanya kuwa supu asubuhi ya kesho. Bado hujasema. Mpaka useme.
Ibla.
Wewe usiniambie Ibra umenisababishia matatizo mimi.
Matatizo gani Ibla?
Ah, unajifanya hujui, si ndio manake? Wewe siku ile umenipa vimaji maji vyako vina chumvi chumvi, unasema vya upako sijui nini, kumbe umenipa maji ya kichawi. Mwisho wa siku anasababishia analetea shida mimi mpaka nakuwa natembea uchi uchi hivi, unafurahi eh?
Lakini kumbuka mara ya kwanza uliyasifia ukasema amefanya kazi Ibla, si ndio wewe?
Mimi nisifie maji?
Si ulisema siku hiyo nimemwagia limekuwa joka sijui nini nani umeliweza leo.
Si ndio umesababisha matatizo?
Kwa leo unanilaumu tena.
Nisikulaumu kwa nini wakati amani ilikuwepo, mwisho wa siku umeharibu kabisa amani yenyewe.
Kwanza acha mambo yako mwenyewe na majanga kibao nilikotoka huko. Una habari kwa nyumba yangu imewaka moto?
Sasa mimi hiyo habari naitoa wapi sasa?
Ndio nakwambia hapa nyumba yangu imewaka moto. Hivi hapa nilikuwa nakuja huko na panga nije kwako kuishi kwako. Umeelewa?
Yaani wewe uje kuishi kwangu, wewe si umesema una imani, si ndio manake? Kama una imani kwa nini usiamini? Kwa nini usichukue yale maji yako unayosema maji ya upako ukamwagia kwenye hiyo nyumba?
Yaani Ibla unanichekesha hivi. Hem, nionee huruma mimi ndugu yako Ibla.
Nikuchekeshe vipi? Si umesema una imani, chukua maji mwagia nyumba izime moto. Si una imani? Si unaona mimi ninachokifanya kama mimi nakurupuka, si ndio manake?
Kwa hiyo unanikataa Ibla.
Mimi sikukatai tu. Wewe ni mwenyewe ni snitch na ni mnafiki.
Ibla.
Mnafiki.
Leo nimekuwa mnafiki.
Sana. Wewe huwezi ukanidanganya mimi maji maji wetu nyoka sio nini anakufa, mwisho siku unasababisha matatizo. Hivi unajua nini kimenitokea mimi huko nyumbani? Huko nyumbani hakuingiliki, no entry, no in, no bad out, no nini. Huko ndani nyumbani sasa hivi ndio kuna hatari ya kutosha. Niko bafuni mimi ngoma inaanza kama movie ya kizungu, mtu huyu hapa. Uchi wa mnyama hivi.
Basi hatari hiyo iliyokupata wewe na mimi ndio hivyo hivyo huko. Nimeambiwa maneno ya ajabu kwanza na nimeambiwa hiyo ndio mwanzo. Yaani tutakomeshwa zaidi na nyumba yangu imelipuliwa.
Ah, wewe si una maji ya upako? Mimi sitaki hayo maji tena. Usije ukaniletea tena maji, sijui maji ya upako, sijui kama mpanda kama shuka, sijui nini, sitaki.
Wewe kwanza uko unaenda wapi? Wewe waziri kunichanga. Uko unaenda wapi? Unaenda huku, unaenda huku, unaenda wapi?
Yaani mimi Ibra sielewi, nimechanganyikiwa hapa sielewi, nazunguka tu kama mwehu. Yaani kama mwehu.
Basi endelea kuzunguka, endelea kurotate, endelea kuzunguka. Ila mimi niache.
Kwa hiyo nakubali mimi dadako niendelee kuzunguka mitaani.
Kama unataka kuwa una hamu ya kubakwa nenda kwenye ile nyumba. Kule nyumba ile nyumba nimekwambia haingiliki. Mimi ushaiona natembea hivi siku zote. Natembea mtupu mtupu hivi. Wewe vipi? Alafu wewe dada mbona unakuwa una roho ya ajabu sana wewe? Wewe kunidanganya mimi unaniambia maji yana nguvu ya upako, maji yenyewe maji usio umechota kisimani. Hem, pita hivi.
Kwa hiyo Ibra unanikataa mimi dadako.
Sikukatai, wewe ndio umenisababishia matatizo wewe. Na ningejua nisingekubali vimaji maji vyenu vya kichawi chawi vile. Umeniambia vimaji vya kichawi mwisho siku vinanisababishia matatizo. Wewe umesema ndio kila kitu yale maji.
Tatizo Ibra, acha masiala bana. Niko serious kweli, naomba nije niishi kwako hivi.
Kwani ulikuwa unaenda wapi?
Mimi sijui, yani hapa nazunguka tu. Unaniona nazunguka sijui niende wapi sijui.
Ah, basi endelea kuzunguka.
Ibra nisaidie mimi dada yako lakini.
Endelea kuzunguka.
Kweli Ibra uko serious?
Nimekwambia hivi. Pita kama unaenda huku, naenda kama narudi huku rudi, lakini niache. Tusifuatilie haya maisha. Kwani umenisababishia matatizo, alafu naambia unakuja kuja kunijaribu.
Lakini kumbuka sisi ni ndugu Ibra.
Unakuja kunijaribu? Ndugu wa wapi? Wa download au?
Haya bwana.
Kwisha habari yako. Kenge wa blue wewe, mwana mtoka babaya. Unatia huruma, unatia huruma. Wewe kunisumbua mimi wewe. Wewe kunisumbua mimi.
Hapana mjomba.
Nyo. Endelea sasa kunisumbua, endelea kunisumbua. Unataka kunichezea mimi wewe?
Hapana mjomba wangu, mimi sikuchezei mjomba.
Eh. Haya, mwambie sasa huyo Ibra aje kukusaidia. Mwambie sasa aje kukusaidia. Mwambie.
Mjomba nisamee mjomba.
Nikusamee, unataka nikusamee? Sasa sikiliza, kukusamee mimi nakusamee. Sawa? Lakini sasa hebu tufurahie kwanza maumbile, tufurahie maumbile ili akili yangu ikae vizuri. Umesikia? Mara moja tu, mara moja tu, haraka haraka. Umesikia?
Hapana mjomba, mimi siko tayari mjomba.
Wewe utaendelea kukaa hapa nakwambia. Utaendelea kukaa hapa mpaka ufie hapa. Mimi nataka nikusaidie wewe, acha ujinga. Umesikia? Ah, tulia sasa, tulia.
Ah, mjomba usifanye hivyo mjomba, mimi sipo tayari.
Unasemaje? Unasemaje wewe?
Mjomba, unajua mkwe wangu mjomba. Mkwe wangu wewe mjomba, mimi sitaki mjomba.
Sasa mko ndio nini? Kwani mko na mabega? Mko ndio nini? Acha upumbavu wewe.
Mjomba usinifanyie hivyo jamani mjomba, mimi mtoto wako ujue mjomba.
Hebu tulia kwanza, tulia, tulia mara moja tu.
Ah, mjomba hapana mjomba, usifanye hivyo mjomba.
Yaani bado unakuwa mbishi. Sasa usichokijua.
Hapana mjomba. Mjomba mimi nakuheshimu ujue.
Usichokijua. Hapa ulipo upo karibu na lango la kuzimu.
Eh?
Mizimu iko hapo tu. Ikishaanza kusikia tu harufu ya damu yako utakoma.
Mjomba usinifanyie hivyo jamani mjomba, nitoe mimi hapa jamani. Mjomba basi nipe adhabu nyingine mjomba. Mjomba nimechoka mimi.
Sasa sababu ya nini? Mimi nataka nikupe raha, nikupe starehe wewe mtoto. Umesikia? Tulia hapo kidogo tufurahie maumbile.
Hapana mjomba. Mjomba hapana mjomba, mimi sitaki raha mjomba.
Kwa hiyo unataka kuendelea kubaki hapa?
Ah, nitoe mjomba, nitoe mjomba.
Sasa je, mimi nataka nikusaidie mtoto mzuri wewe.
Nitoe.
Haya tulia, tulia.
Hapana mjomba, usifanye hivyo mjomba, mimi sitaki hata kukuangalia mjomba, ujue mimi hapana laana hii jamani. Eh mjomba.
Hivi wewe unajitambua wewe?
Mjomba najitambua.
Nakuuliza wewe unajitambua?
Mjomba najitambua mimi, naomba unitoe hapa.
Kwa hiyo unaleta ubishi. Unaleta ubishi, si ndio?
Hapana mjomba, hapana.
Sasa je, tulia basi tumalize haraka haraka. Wewe unanisumbua sumbua mimi.
Hapana mjomba, mjomba usifanye hivyo. Ah mjomba, usifanye hivyo mimi.
Ah, sawa. Sasa si unaleta ubishi? Nakwambia utakaa hapa wewe, utakauka wewe. Utakauka mpaka ukome.
Hapana, hapana mjomba, usinifanyie hivyo.
Kenge wa blue wewe.
Basi mjomba nitoe tu hapa mjomba.
Pumbavu. Ngoja.
Mjomba, ah mjomba. Mungu eh. Mjomba.
Sasa mbona umechelewa?
Niambie ulichoniitia.
Sasa unajua mimi hata sielewi. Yaani sielewi kabisa yani. Unajua nini? Juzi hapa yule jini zao yule kanipiga makofi, yani kanitandika, nimepigwa mpaka nimepigika. Nimepigwa kwa kweli yani.
Kwa umechezea sana makofi.
Alafu sikuwa peke yangu. Nilikuwa na yule mganga mwingine yule nani yule mwenzio yule. Sasa yule mganga gani yule?
Kapigwa, yani kapigwa kwa kweli. Sasa wewe sijui unanisaidiaje sasa?
Kwanza hizo nguvu ambazo unazitumia vizuri. Mimi ndio nilimtuma yule mganga aje akupatie hizo nguvu. Na unazifanyia kazi vizuri sana.
Ah.
Naona umemkamata mke wa Ibra
Yule mimi anisumbui yule. Nimemkamata.
vizuri sana. Maana umejua kuzitumia nguvu zako vizuri.
Lakini sasa tatizo Zai. Yule jini Zai ndio kikwazo hapa. Yule atafanya mambo yangu mimi yawe magumu. Ni kweli nguvu mmenigea na nashukuru na naitumia vizuri kweli kweli. Maana napiga chabo nachungulia kweli kweli. Unajua jini Zai yule mshenzi yule. Kanipiga makofi, alafu ananiambia eti atanigeuza mimi kuwa sukari nilambwe. Mimi wa kulambwa? Mimi? Yaani mimi nilambwe mimi? Kanikera sana. Imeniuma vibaya mno. Sasa tunafanyaje kuhusu huyu Zai huyu?
Kuhusu Zai tutalifanyia kazi. Kwanza usichokijua, mimi na Zai tuko kwenye ugomvi mkubwa sana. Maana nilimpa binadamu mmoja adhabu, nilimweka kwenye mti na akaenda akamtoa. Hivyo na uadui naye sana.
Ah. Sawa sawa. Kwa hiyo utamdhibiti.
Tamdhibiti, tuko pamoja mimi na wewe.
Sio hivyo bana. Wewe yule mlete hapa sasa hivi. Umshike, unaona, umzuie na mimi nimtie makofi kama yeye alivyonitia makofi. Nimrudishie. Mwite sasa hivi. Si unamdhibiti?
Wewe umesahau yule ni Malkia. Na ana nguvu kubwa sana kushinda hata mimi. Hivyo paka nijipange.
Ah. Basi sawa. Haina shida. Haina shida.
Sawa.
Ah, Bwana Msoko.
Lete habari.
Ndugu yangu kwanza pole.
Kwa yale makofi.
Ah, ndugu yangu ulitandikwa wewe. Ulipigwa.
Akili imenikaa sawa.
Lakini unajua nini? Yale uliyataka wewe mwenyewe. Mimi nilikwambia. Nilikwambia mimi.
Kwa kuzibuliwa nilikozibuliwa.
Ukisikia mwana kulitafuta mwana kulipata ndio vile. Nilikwambia mimi. Unaona? Sasa tuachane na hilo. Nimekutana na huyu jini nani huyu? Huyu mwenzia huyu. Huyu mliniita.
Huyu jini haki.
Sijui ndio huyo yule siku ile mliniita pale mkasema sijui tuungane.
Ndo huyo.
Ndio huyo huyo. Sasa nimekutana naye. Akaniambiaje? Ujinini huko, ujinini huko.
Kwao huko ujinini huko.
Kumewaka.
Imenuka huko.
Hatari, hatari tupu. Yaani ni hivi? Yaani kuna ugomvi mkubwa sana kati yake yeye na jini Zai. Huyu huyu Zai anatutandika makofi huyu huyu.
Aliyotuzibua.
Ndio huyo huyo. Sasa kuna ugomvi mkubwa sana. Na hivi ninavyokuambia anasema kwamba kuna uwezekano kwamba jini Zai kafungiwa kule ujinini, asitoke kabisa.
Amefungiwa tena.
Ujinini huko. Yaani hapafai kizaazaa unaambiwa kwa ujinini huko. Unaona? Na hata hivyo hawapatani, yani hawapatani kabisa. Yeye na jini Zai hawapatani hata kidogo.
Mikofi aliyotutia ile.
Ah.
Acha wamfungie huko.
Sasa wewe hili unalionaje hili?
Hapo ni kuviendeleza vita. Kuwa upande wa jini huyu jini mwingine anaitwa Haki.
Yaani iwe haraka iwezekanavyo. Kwa sababu gani unajua? Yule japokuwa ni jini lakini yule mtoto wa kike katuzalilisha sisi, katutandika makofi namna ile. Alafu kibaya zaidi anasema mimi nitalambwa. Mimi nilambo nijomba mimi na utu uzima huu kweli?
Mjomba, vita ulivyopigana ulambwe haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo basi fanya hivyo.
Nikajua Nishafanywa attack. Wewe. Sikia kwambie mimi huku mimi sio kama nimependa kuja porini huku. Huku nimekuja na shida zangu. Siwezi kutembea hivi mtaani hivi au nikajipita kwenye vichochoro kwenye nyumba za watu hivi. Nimekuja huku nijifiche, nijistiri. Nyumbani hakueleweki, kumewaka moto. Ah, tuelewane. Hapa ili unisaidie ndugu yako. Nenda kanichukulie nguo nyumbani haraka iwezekanavyo. Mimi nitaumbuka mimi. Mimi nitaonekana vipi huku mwisho siku nikaengenya na nani kwa uchi. Unafikiri nini kinaendelea? Nimekwambia nenda kanipatie nguo. Mimi sijapenda kuwa hivi. Akili yangu sio haya. Sasa una akili timamu kweli? Una akili kichwani? Yaani unanichukia mimi wakati unajua kabisa wewe ndio uongee vieleweki au mimi ndio sieleweki. Mimi ndio nimekuambia uongee ububu kama sio uzinzi wako mwenyewe. Uzinzi wako ndio unakupa hizi trip za kuongea ububu. Unataka pisi tena? Mimi sizungumzii mwanamke, nazungumzia nguo kachukue kule nyumbani. Mwanamke mimi sijui yupo au hayupo, lakini kachukue nguo nijistiri. Ah, sio mimi, wewe ni uzinzi wako mwenyewe. Mimi masuala ya uzinzi usiniambie masuala ya uzinzi hapa. Mwenzako nishachanganyikiwa mimi. Hivi unajua wewe unaongea Kibantu hapo, mimi naongea Kiswahili kichonyoka. Unaenda kunichukulia nguo hauendi? Hapo sawa, kanichukulia nguo. Wewe nenda nyumbani, mimi sio niko hivi utanikuta hapa, nenda kachukue nguo. Ali una matatizo gani? Nenda kuchukua nguo uende. Una matatizo gani labda mimi niseme? Ukububu wako ni uzinzi wako. Sasa mimi una matatizo gani? Wewe nenda kanichukulie mimi nguo. Hayo mambo ya uzinzi wako mimi hayanihusu. Kama unataka kunisaidia kanisaidie. Mimi inanihusu nini sasa hiyo? Mimi sielewi chochote ndugu yangu. Mimi masuala ya mademu hapa si yani akili yangu mimi haipo masuala ya wanawake hapa. Nenda kachukue. Ali, mimi sikukutuma ufanye uzinzi, sikukutuma utamani sijui kitu cha mtu, sijawahi kukushauri hivyo. Uroho wako tu kutaka kuendesha vitu visivyoviweza. Unanikuta hapa. Hapo nimekuelewa. Kachukua nguo unanikuta hapa. Haya sawa. Kachukua nguo. Unanikuta hapa, mimi nipo hapa. Kumbe unaelewa unafanya makusudi. Uzinzi wako tu umekuponza ambao umefikia hapo, uzinzi tu. Kazi kuendesha mavolvo. Nenda, mimi nipo hapa bwana. Mbona nikera mimi?